Ni patashika nguo kuchanika, dabi ya Kariakoo, Simba Sport Club dhidi ya Yanga Africa, mchezo wa ligi kuu ya NBC Premium League ambao mabingwa watetezi wa kombe hili la NBC Premium League Simba Sport Club akiwa anashuka dimbani dhidi ya kinara wa ligi hii 2021 2022 Yanga Africa. Mtanange huu unaokujia live kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Unachotakiwa kukifanya kwa sasa ni kusubscribe, kutani on notification ili kuwa kwanza pindi tunaporuka live kwenda kushuhudia mchezo huu ambao ni kukata na shoka, huku timu zote mbili zikiwa zimepania sana mchezo wa leo. Lakini kwa kabla ya kushuka dimbani kuzishuhudia dakika 90 za mtanange huu, nimekuletea tu taarifa mbili tatu, lakini taarifa ambayo ni ya kusikitisha zaidi ni kwamba Yanga leo anaingia dimbani bila kocha mkuu Nasri Nabi baada ya kupata adhabu ya kadi nyekundu, hivyo leo hawezi kukiongoza kikosi kikiwa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, hivyo kukiachia na benchi la ufundi, lakini pia na kocha msaidizi. Lakini kwa upande wa Simba Sport Club, kocha mkuu Franco Pablo yupo, hivyo leo ni dabi ambayo sio ya kawaida, huku Simba Sport Club akiamini kwamba yuko tayari kumwadhibu Yanga Africa, lakini pia Yanga akiwa na malengo ya kuhakikisha kwamba anaendeleza ubabe na kukishikilia kinara wa ligi kuu ya NBC Premium League. Sasa kabla ya dakika 45 nikiwa ninaona vikosi vikiwa vinajiandaa kuingia uwanjani, lakini kabla hatujazianza dakika 45 za mwanzo, nikuletee tu mazungumzo ya makocha wa pande zote mbili, lakini pia na mazungumzo ya makapteni wa timu zote mbili, huku nikikuletea vikosi ambavyo vinaanza, lakini pia nitakusomea ule msimamo wa ligi kuu ya NBC Premium League kwamba ni nani anaongoza ligi na ni nani anashikilia mkia. Nikianza kwa upande wa kocha wa Simba Sport Club akiwa na mawili matatu ya kuzungumza juu ya mchezo wa leo. Kocha Franco Pablo alikuwa na haya ya kusema kwamba sisi tuko tayari na wachezaji wako kamili na tunachokitaka kwa sasa ni kuhakikisha kwamba tunahakikishia mashabiki wa Simba Sport Club kwamba wanapata furaha baada ya kutolewa kwenye mashindano ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo kwa sasa tuko tayari kuhakikisha kwamba nguvu zote na malengo yote tunahamishia kwenye ligi kuu ya NBC Premium League. Lakini pia Pablo ameongeza kuwa ukiwa na timu kubwa unafurahi sana kucheza mechi kubwa. Pia kama hii leo tunacheza na Yanga Africa, ina maana ni pambano kubwa ambalo tunacheza na timu kubwa, lakini hatuna wasiwasi wala mashaka wala pressure yoyote ile kuelekea mchezo wa leo. Simba ni timu kubwa na inapenda kucheza mechi kubwa. Pia tunafahamu utakuwa ni mchezo mgumu kwa upande wetu, lakini pia tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mchezo wa leo. Sisi tuko tayari, wachezaji wako kamili, na tunachokitaka hivi sasa ni kuwapa furaha mashabiki wetu, hasa baada ya kutupwa nje kwenye mashindano ya michuano ya kombe la shirikisho barani ya Afrika. Hivyo tunachokifanya hivi sasa ni kuhamishia nguvu zote katika ligi kuu, na lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunachukua ushindi wa ligi kuu kwa mara nyingine tena, huku Simba Sport Club ikiwa ndo bingwa mtetezi wa kombe hili la shirikisho baada ya miaka kadhaa kupita. Lakini pia kwa upande wa kocha wa Yanga Africa Nasri Nabi ambaye hivi sasa leo hayupo uwanjani baada ya kupata adhabu, anasema kwamba sisi pamoja na viongozi na maafisa wengine wa Yanga Africa wanajua ni nini na ni umuhimu gani ulioko juu ya mchezo wa leo. Hivyo kila mmoja amejipanga kufanya kazi yake ili kufanikisha lengo la kushinda dhidi ya Simba Sport Club. Amesema kocha huyo kwamba katika hatua nyingine Nabi amewataka wachezaji wake kuhakikisha kwamba wanabadilika na kufanyia kazi mapungufu yaliyojitokeza katika mchezo uliopita, na kama watashindwa kufanya hivyo basi itakuwa ngumu Kwao kufikia lengo la kuiadhibu Simba Sport Club. Tunapaswa kubadilika ili kuifunga Simba Sport Club. Hivyo wenzetu wana timu nzuri yenye wachezaji bora na imara. Tukifanya hivyo na tukifanya makosa hivyo basi watapata nafasi na kutumia makosa hayo kuhakikisha kwamba wanatuadhibu kwa jinsi watakavyotaka wao. Lakini pia kwa upande wa beki wa Shomari Kapombe wa Simba Sport Club alikuwa na haya ya kusema kwamba sisi kama timu tutaingia uwanjani tukicheza kama teamwork kwa ushirikiano, lakini pia wachezaji wenzangu wako tayari kuhakikisha kwamba wanapambana kuhakikisha kwamba wanalifikia lengo la timu, lakini pia mashabiki wajae uwanjani wahakikishe kwamba wanatusapoti na kutupa ile hamasa ya kufanya vizuri katika mchezo wa leo. Tunaamini kwamba tunacheza na timu ambayo ni bora yenye wachezaji wazuri ambao ni Yanga Sport Club, lakini pia hiyo haitupi pressure kwa lolote lile, kwani tunaamini kwamba tutafanya vizuri na tutafurahisha mashabiki wetu, hivyo wajitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba wanaishangilia timu yao ya Simba Sport Club. Hivi sasa Simba imetolewa katika mashindano ya kombe la shirikisho baada ya kupigwa na Orlando Pirates kule nyumbani kwao kwa mikwaju ya penalty, hivyo wameamua kuhamishia mashindano hayo na nguvu zote katika ligi kuu ya NBC Premium League. Lakini pia kocha wao amesema ni jinsi gani wamejipanga kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri ili waweze kuchukua ushindi huu kwa mara nyingine. Sasa hayo yalikuwa ni mazungumzo ya pande zote mbili kwa makocha, lakini pia hayo yalikuwa ni mazungumzo ya Captain Shomari Kapombe kwa upande wa Simba Sport Club ambaye alikuwa anahamasisha wachezaji wenzake kuingia katika uwanja wakiwa wako tayari. Basi ninaona vikosi vikiwa vinajipanga kuhakikisha kwamba wanaingia kuzikamilisha zile dakika 45 za mwanzo, lakini kwa haraka haraka tu nikusomee ule msimamo wa ligi kuu ya NBC Premium League. Hivi sasa Yanga Africa anaongoza kikundi akiwa na pointi 54 akiwa anafuatia Simba Sport Club mwenye pointi 41, huku Namungo FC mwenye pointi 29, Azam FC mwenye pointi 29, Mbeya City mwenye pointi 28, Geita Gold akiwa na pointi 28, Kagera Sugar akiwa na pointi 26, lakini Polisi Tanzania mwenye nafasi ya 8 akiwa na pointi 25, Kinondoni FC akiwa na pointi 24, Dodoma Jiji FC akiwa na pointi 24 akiwa anashikilia nafasi ya 10, lakini Mtibwa Sugar mwenye pointi 23, huku Biashara Mara United akiwa na pointi 22, Ruvu Shooting mwenye pointi 21, Coastal Union mwenye pointi 21, Tanzania Prison akiwa nafasi ya 15 akiwa na pointi zake 19, huku nafasi ya 16 akiwa anashikilia Mbeya Kwanza mwenye pointi 18. Hiyo ndo msimamo wa ligi kuu ya NBC Premium League mpaka hivi sasa. Tunamwona Yanga akiwa anaongoza ligi hii akiwa na pointi zake 54, lakini pia Simba akiwa na pointi 41. Hivyo Simba anashuka dimbani dhidi ya Yanga mwenye pointi 58. Unaona ni jinsi gani kuna gap kubwa la pointi, lakini pia Simba akiwa na matumaini kwamba atachukua ligi kuu. Sasa hivi sasa nikusomee vikosi ile first 11 inayoingia uwanjani, nikianza kwa upande wa Simba Sport Club kama kawaida. Mlangoni atakuwepo Aishi Manula, Air Manula, Air Tanzania, Tanzania Wani, lakini pia namba 2 Shomari Kapombe, Hussein Junior Zimbwe, lakini pia Henock Inonga Baka, Joash Achieng Onyango, Jonas Gerald Mkude, Pape Ousmane Sakho, Sadio Kanouté, huku Clatous Chota Chama, Bernard Morrison, Rally Bwalya. Hicho ndio kikosi cha Simba Sport Club ile first 11 inayoanza. Lakini pia kwa upande wa Yanga Africa kama kawaida, Diarra akiwa goalkeeper wa Yanga Africa, lakini namba 2 Jumaa Shabani, Kibwana Shomari, Yannick Kibangala, Bakari Nondo Mwamnyeto, Salum Abubakar Sure Boy, Jesus Morocco, Khalidi Aucho, Fiston Mayele, mzee wa kutetema, Faisal Salum, Faridi Musa. Hiyo ndo first 11 ya kikosi cha Yanga Africa ambacho kinashuka dimbani leo dhidi ya Simba Sport Club. Sasa kwa haraka haraka tu nikupeleke uende kuona vikosi vikiingia Uwanjani, huku nikiona marefa wakiwa tayari wameshajiandaa na mpira umeshawekwa katikati pale. Tunasubiria kipenga cha dakika 45 za mwanzo tuone ni nani ataibuka kidedea katika mtanange wa leo. Lakini pia nikualike tu ndugu jamaa na marafiki na mwanaspoti mwenzangu, usiwe mbali na simu yako, usubscribe ili kila siku muda sana katika huu mashindano ya ligi kuu ya NBC Premium League yatakuwa yanakurukia hapa live kila mechi. Hivyo ni wajibu wako tu kusubscribe ili basi kupata nafasi ya kupata update za kila siku za mechi mbalimbali, tamthilia na habari moto moto za michezo ndani ya Kulfi Online TV.